Hivi sasa mtazamaji, imetimia saa 1 na dakika 31. Karibu kwa taarifa zaidi. Shughuli za masomo kwa wanafunzi wa gredi ya 10 huenda zikachelewa kinyume na matarajio kutokana na uhaba wa vitabu vya masomo. Hali hii inashuhudiwa hii ikiwa ni wiki ya pili tangu kung'oa nanga kwa mpito wa sekondari za juu. Shule nyingi bado hazijapokea vitabu muhimu, jambo linalozua wasiwasi miongoni mwa wazazi na wasimamizi kuwa ucheleweshaji huo utavuruga shughuli za masomo, kuongezea walimu mzigo na kudhoofisha imani katika utekelezaji wa awamu hii mpya ya mfumo wa elimu unaozingatia umahiri.
Kadri mpito wa wanafunzi kuingia gredi ya 10 unavyoingia wiki ya pili, wasiwasi unaongezeka kuhusu upatikanaji wa vitabu vya masomo ya gredi ya 10. Wazazi na wasimamizi wa shule wanaonya uhaba huo huenda ukatatiza huduma za elimu na kudhoofisha utekelezaji wa awamu hii mpya ya masomo. Hapo awali, taasisi ya mitaala nchini yani KICD pamoja na wachapishaji walieleza kuwa vitabu vingechapishwa na kusambazwa kwa awamu mbili, ambapo 50% ilitarajiwa kufikishwa shuleni ifikapo Januari tarehe 16, huku kiasi kilichosalia kikitarajiwa kuwasilishwa kabla ya mwisho wa mwezi. Hata hivyo, siku 4 baada ya tarehe hiyo kupita, shule nyingi zinaripoti kupokea idadi ndogo sana ya vitabu, mbali na kiwango kilichoahidiwa.
But they are not enough. They are not even half. I have around 50 students for your 5 books, 6 books.
Imebainika shule nyingi zimepokea vitabu katika maeneo ya kujifunza yasiyozidi matatu, hali inayotofautiana kati ya shule na shule. Hata pale vitabu vilipowasilishwa, idadi yake bado ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi, na hivyo kuacha mapengo makubwa katika upatikanaji wa nyenzo za kufundisha.
Tumepata tu in 3 subjects peke yake. Kama hiyo ilikwambia ya French, I got 6 books. ICT wako na 160. English, I think they also have 160.
Hali hii imezua hofu kuwa baadhi ya taasisi binafsi huenda zikapata vitabu bandia ili kufuatia uhaba huo, jambo linaloweza kudhoofisha viwango vya mtaala, kuathiri udhibiti wa ubora na kuweka wanafunzi katika hatari ya kutumia vitabu visivyo sahihi au ni duni. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Muungano wa wafanyikazi wa